Bill Sepenga, of course, kwenye Friday Night Live katika zile story of course ambazo ni miongoni mwa story amazing, story fresh, story kubwa hapa town.
Hala hala hala.
Umekutana nazo, hujakutana nazo, zimekupita. Bill Sepenga has got it all down right now.
Mm. Amechi.
Niambie mwanangu, kwanza umependeza.
Bwana kama kawa mwanangu. Aya, asante. Simple friend.
Unaona bana, bebe ambao unaye sasa hivi anakuweka mjini vizuri sana mwanangu.
Good. Hawezi kuniweka bebe mjini bwana. Mimi mwenyewe mpiganaji hivi.
Ah.
Alafu mimi najeuri na siwezi kuwa kibenteni.
Subiri. Kwa hiyo ukipata mwanamke ambaye ana pesa akakwambia Bill nataka nikuweke mjini utakataa?
Ah, sasa mimi hawezi kwa sababu na masharti, anaweza akanipangia, sasa anipangia vipi bwana?
Eti mwanangu.
Mimi natumia bidii lazima ni enjoy nini.
Wewe unanipangiaje mimi jinsi ya kuishi mjini?
Hawezi, huwezi, huwezi, huwezi. Sasa sababu mimi sina nguvu kufanya lolote, alafu najiamini.
Eti ah!
Eh bwana, tuanze story au nikupe gumzo kidogo la mjini?
Hebu nipe kwanza gumzo la mjini.
Unajua sasa hivi bibi tunatoa gumzo kwanza la mjini. Unajua siku hizi bwana klabu ishakuwa sio sehemu salama ya kwenda.
Mniambie. Kwa nini?
Ah, klabu bwana siku hizi kila demu unaenda iko kazini.
Ah, mwanangu.
Ah, we klabu.
Yaani hamna tena ile baby nimekuona nimekupenda sasa sikia.
Ah, we hamna. Lazima uulize una shilingi ngapi.
Ah.
Sasa je, klabu je ikifika muda klabu ile hadi kuna lugha zinabadilika. Unajua klabu ile salamu inabadilika.
Inakuwaje?
Yaani uko counter tu ile bwana mambo, yaani inabadilika hiyo. Kama muuliza mtu unakunywa nini? Ah, mimi nakusalimia tunaanzaje ambao nataka kitu fulani. Ah, bwana klabu siku hizi hatari, kila mtu wenyewe anaita kudanga.
Yeah, mdango ule.
Ah, bwana zamani tulikuwa tunaenda maklabu tuna enjoy, una bang ni bebe zimekuja kuenjoy.
Of course yani.
Zile girls out zile wana enjoy wanalipa bills zao ni lakini siku hizi pazito.
Sisi tunaja kufanya kujinyakulia tu.
Ah, siku hizi
Tunachafua beshi za mama zao. Ah.
lazima uulize una shilingi ngapi bwana. Hii imekuwaje hivi eti bwana Sama.
Basi tufanyaje sasa?
Bwana sawa.
Ndio ashaamua kwa hivyo.
Kama sema hivyo tutaishi nao tu.
Okay.
Umeona bwana, unajua director Alfan kaoa bwana na kavuta chuma nini.
Bana. We gotta give a shout out kwa Alfani, miongoni mwa directors maarufu wa video Tanzania, amevuta jiko bwana kaoa.
Mm. Yeah.
Yule mtoto mimi kwa simjui yule.
Mtoto fulani hivi kama si mpemba fulani hivi. Sio mbaya, unajua kuoa jambo la kheri.
Jambo la kheri bana I say.
Japokuwa watu wengi kitaja nauliza sijui Samu ataoa lini huko.
Ah, Alfani.
Bwana bwana.
Ah.
Sasa kaoa, sio kesi poa poa. Sasa mwenzie director nani, director Joe Easy yule bwana. Jose bwana.
Jose bwana nasikia nani ana Liz
Elizabeth pia na kama kibendi.
ana kibendi hivi ana ujauzito.
Sasa naambiwa yeye ma video vixen wake anapitaga nao.
Acha.
Ah, hiyo sijasema.
Jose bwana, Jose ana girlfriend wake anaitwa Liz.
Liz VIP sio anajiita.
Anajitaga hivyo Instagram, Liz VIP nini.
Liz VIP.
Mtu fulani hivi amazing, mimi nafahamiana naye.
Kama alimvisha pete sio ni nini au nimewahi kutangulia.
Sijui kama alishamvisha pete, ila mimi najua ni mpenzi wake muda mrefu. Lakini pia baadhi ya picha ambazo nimeziona za Liz sasa hivi ukiingia kwenye Instagram yake utagundua kwamba ana ujauzito.
Kama ana kibendi.
So hivi karibuni nilikuwa nataka kumpa hongera Jose, nimwambie mambo vipi na kuona unafanya kazi yako, unatengeneza video,
Akatisha. Na anatengeneza hata matumbo pia.
unatengeneza pia na matumbo.
Sasa sawa Director Jose, ila jitahidi kutoa phone 70,000 kwa wiki. Umeona bwana? Sasa ile ujue bwana, kumbe director bwana wale video vixen wake anapitaga nao bwana.
Ah, lakini unajua kwa director kama Jose kuwa na mavideo vixen wakali kama hawa kidoa, alafu
Kidoa huyo. Sasa Kidoa ndo katoa hiyo. Unajue huwezi Kidoa ndo akasemaje bwana huyu director Jose sijui yaga lazima apite na mtu ndo ampe shavu la.
ampe shafu la video.
Sasa wewe fule Kidoa si video vixen yule. Kwamba akasema hivyo msikuti amemkuta.
Labda kamaindi kaomba mzigo akapewa mzigo, afu kamalizana naye anachukua na wengine.
Msikuti sasa kashapita naye afu afu kamalizana naye afu anakutupa na zana wengine wapi. Kama nikamwambia bwana Mnyamwezi anapita sana nao video.
Subiri, huyo kidoa si aliwekwa kwenye video. Kodi lilao lilikamilika sana, lalamika nini?
Itakuwa itakuwa naye alimalizana naye. Sababu alitaka labda upambane tena na wale Liz pia na kibendi na kwani sio mimi.
Eti. Ah. Eti. Cheza mfue na 70,000.
Hatari. Sasa tena story nyingine bwana huyu bwana. Bwana hebu wakumbushe kuhusu Facebook kidogo.
Yes, tuko live right now. We on Facebook. Tuko live ni facebook.com/eatv.tv. We live muda huu, so endelea kuwa na sisi pale.
Yeah.
It's your boy Bill Sepenga. Check him out right now. Yupo Instagram at Bill Sepenga.
Bill Sepenga.
Hey, niambie mzee.
Bwana tuma tu message tunaona tu bwana kama guys niko si Dodoma. Umeona bwana una ni nani niko wapi wapi sisi tunakuona tunapita nayo.
True that.
Bwana ujue sasa kuna vitu vingine poa kitu cha mtu kukitumia sio dhambi au vipi bwana? Lakini unakitumia kitu cha mtu kama ndo system yako sasa. Unajua kuna ile umetumia tu bahati mbaya. Umeona
Oya, mwache Nandy.
lazima niseme kitu.
Hamna kumzungumzia Nandy.
Lazima niseme kitu.
Mimi Nandy sikia Nimeanza kumfanyia interview akiwa msanii mdogo sana hapa hapa, ameletewa na Dully Sykes akiwa mdogo mdogo, hata kuongea juu.
Ndio. Alikuwa na duli kabla hata kwenda kushiriki nini Nigeria.
Ndio, yes, hivyo ile mwache.
Lakini mimi ndo nataka nipate neno lako kwa sababu wewe ndo kama umemuintroduce kwenye game.
Mimi nimemintroduce kwenye game.
Mimi nataka neno lako. Kuna ubaya Ray C alivyosema kwamba yeye sio anatumia nyimbo zake kwenye shows zozote.
Hawakuelewana, inaitwa misunderstanding.
Ndio sasa hiyo.
Misunderstanding hiyo tu, yani kwamba mimi sikukuambia kitu na mimi sikuuliza, kwa hiyo hatukutana hapa.
Sasa ujue ubaya.
Kwa hiyo baadaye wataelewana.
Sasa wataelewa, lakini lazima niseme kitu bwana mzee.
Sema kitu basi.
Sasa si mshikaji wako, mimi naongea. Ray C ujue yeye ana mind sasa kwani asiimbe bwana. Baadaye tu Dilema kajitahidi katoa chupa lake na lami, alikuja kuliintroduce kwenye FNL hapa. Umeona bwana? Anaona mbona sasa shows party zozote club wapi wapi. Nandy mimi nilitaka nimewatafuta wote la kutoa ushirikiano. Ikabidi nikataka nimtafuta Billnass bwana hivi nimesikia kauli.
Wache.
Billnass yake haikuita. Bwana.
Ah.
Ila mbaya nzuri alivyosema au no comment.
Hapana. Mwache Nandy.
Sasa sawa, lakini kuna haki za mtu, Nice anataka naye apewe mtonyo wake bwana. Nice ana kipaji.
Naelewa, hamna.
Umeona bwana?
Wataelewana, they're sisters, man. It's a sisterhood.
Lakini Nandy ameniambia namheshimu. Tulikutana tu juu kwa juu akaniambia namheshimu nini.
It's a sisterhood thing, wataelewana.
Bana, sasa tunaendelea na story nyingine.
Ndio.
Umeona bwana, sema msisahau kusubscribe YouTube East Africa Television.
True that.
Umeona bwana. Sasa bwana, ujue Mlela siku hizi yupo kimya sana, afu anaenda sana Makenya, Uganda. Kenya ndo tuseme ana Yusuf Mlela anacheza sana Kenya nini.
Yusuf Mlela.
Sasa watu umeona mbona ukimya mwingi nini?
Ah.
Umeona bwana. Sasa ndio watu wanasema bwana naye katika bibo.
Kumbe na yeye. Naye amekuwa mzungu siku hizi.
Sasa lakini kwa tunavyoambiwa si raia kama bwana oh ana project, lakini watu wa ndani nakwambia bwana hii project, lakini labda watu wanamalizana kimya kimya.
Anamalizana mdogo mdogo.
Umeona bwana.
Bana Yusuf Mlela anaweza kawa huyu ndo bebe yake mpya ambao wanafanya naye project za filamu na baadaye wanafanya project za
Vitu vingine labda inasemekana hivyo, umeona bwana.
wanafanya mambo yao wenyewe wanayojua wenyewe. Yusuf Mlela mwigizaji maarufu sana wa filamu Tanzania hapa, ana mashabiki kibao, so of course mashabiki wako wanataka kujua kwa nini anaonekana sana na huyo mzungu.
Sana. Wa kutosha.
Anasafiri sana Yusuf Mlela, sio kawaida yake kugonga passport kiasi hicho.
Passport yake kama inaelekea kujaa hivi sasa hivi. Asema hapo Hemedi kafunikwa kama itakuwa kweli kazi yake.
Hemedi amerudi kwenye mziki.
Hapo anafanya muziki. Mlela ni balaa hili. Alafu naambia uko vizuri vipi mzuri?
Hemedi hajawahi kutoka na mzungu eh.
Kaka tujai.
Hemedi ana historia ya mzungu. Hemedi anabidi alipize. Hemedi usikubali mwanangu.
Usikubali bwana PhD.
We?
Mlela bwana kaliwakilisha taifa bwana.
Eti, we Mlela aliwakilisha taifa, sasa hivi anavaa jezi kabisa namba 7.
Bwana kubalije? We.
CR7 Ronaldo.
Bwana sio mchezo je. Sasa hivi lugha mbili tofauti tu.
Eti Mlela sasa hivi anaongea Kiingereza, sijui Kifaransa na Kiswahili sometimes.
Bwana. Sio mchezo hapo.
Hemedi mpaka sasa hivi anaongea Kiswahili tu.
Ni huko tunasema na watoto wengi lakini wote wa kibongo. Unajua kuna sehemu nyingine ile inakuwaje? Ile unaweza kufunga magoli mengi afu mtu anafunga moja tu.
Moja tu la kimataifa yani kamaliza hali hilo.
Basi shughuli imeisha. Bwana sasa hivi bwana sasa hivi tunajua kwa nani kwa Esther Kiama bwana.
Esther Kiama bana. Nimemiss sana kwenye headline kiama.
Sana mimi nimeona siku hizi kama kapoza fulani nini. Sasa huo mpozo tunausemea kupoza bwana. Au ndio tunataka watu wajue wana Afrika Mashariki. Unajua sasa hivi hata ule ushikaji na dude lile unajua umepungua, zile kuna zile kwenye events zile kwenda wote hazipo tena.
Umepungua eh? Esther Kiama sasa hivi
Kuja kwenye interview anamsubiri nje haipo tena.
haipo tena.
Umeona bwana?
Toka amehamia Mbezi amekuwa kimya sana Esther, unajua eh?
Yo sasa hivi kwa Mbezini kigorofani naambiwa kama anatishia hivi moja tu anafanya vizuri.
Mpaka amehama mji sasa hivi anakaa Mbezi mbali.
Je, wengi siku hizi wanaishi vinyumba vya kawaida, bongo movie ya kike wanakaa sana maeneo ya katikati
Unajua Esther Kiama mambo yake ya chini chini sana, lakini ana mambo mazuri.
sana. Mkimya mkimya mkimya.
Kimya kimya lakini
Sasa huo ukimya ndio mimi ikabidi niende chimbo kidogo kuuliza kwa nini, mbona good time nini tukiona movie ni haziendi siku hizi.
mbona anaishi hivi na wakati unaishi naye?
Unaona bwana?
Mambo gani sasa?
Bwana kumbe nini bwana? Watu oh bwana anataka kuna jamaa tajiri kwa anaishi mtoni. Ndio anataka kama kumuoa. Kwa kuna vitu mimi ninavyosemekana bwana sikia hata movie jamaa mind yeye afanye. Umeona bwana? Kwa anatulizwa hata kwenye movie muda sio mrefu na tusimuone tena moja kwa moja.
Da.
Muona bana kuna mshikaji anamweka vizuri Esther Kiama ile akimvuta kaa mbali kwanza na hivi viskendo skendo vya kina Sami vya kina Bili hivi.
Yeah. Bwana. Ah.
Mara umekuona hapa, umekufumania hapa, mara umemposti huyu.
Ah.
Ah.
Kwanza kaambia kajifiche Mbezini huko, upepo kama God one ule wenyewe ile.
Pigwe na upepo kwanza, rangi ung'ae kwanza.
Bila mkono mmoja wala nini kwanza.
Ah.
Sio kama Kinondoni umeme kukatika tatizo. Huko.
Eh bana, Bill Sepenga kwenye Friday Night Live.
Bwana sasa nakupa. Bwana twende na nini bwana, tunapiga story nyingine ya nani. Bwana lakini bwana sio mchezo sana. Umeona bwana?
Ah.
Sasa hii jana hii Dax Cruz.
Big Modo Dax Cruz huyo.
Mr. Handsome mwenyewe. Unajua kauli China sio muda mrefu alikuwa China.
Ha? Mm.
Kauli sio muda mrefu. Sasa hiyo jana nipo club mimi. Unajua zile, unajua kuna birthday moja ilikuwa na shida wa njala, alafu unajua mimi nilijua sehemu nimeingia VIP unajua.
Yeah, awe VIP.
Umeona bwana. Unajua madem fire bongo movie wengi kwa papa buyu, nikaenda nikabana sehemu counter hivi counter hapo naona mtoto fulani mzuri mzuri kanyoa bwana.
Mm.
Sasa kana mzuri. Unajua nilikuwa nimekula tinted. Unajua afu si makusudi tu giza afu navaa tinted Bellman, mambo ya Bellman kidogo. Ila Bellman kasanda kisa demu anasitara tu anatoa na grease.
Ah.
Nani taia.
Kumbe Dax hivi ametulia hapo.
Na hiyo sasa nimeona mimi ule ukaribu, mimi kwanza nilianza kama kumkonyeza konyeza yule.
Ah.
Sasa nimevaa miwani kumbe haoni. Umeona bwana. Sasa alikuwa mimi hapa nilipokaa mimi hapa kwa mbele amekaa meneja yake Kasim Ganga yule mpya, nani anaitwa Charles sijui nimeambiwa.
Mm.
Naye kama ananyata hii kunyata kunyata, Dax kaja akampunguza kidogo.
Mm. Ah.
Kamtoa kwenye reli wa Charles. Alafu wewe hapo kama karibu nini, kuna muda kama vikisi vikapita vya bahati mbaya, mimi naangalia naona bwana sio mchezo.
Ah.
Sasa sijui ndo Dax anaishi humo sasa hivi au makisi sio ya kishikaji nini.
Mwache Dax akae hapa atulie bana. Mambo gani bana? Ah, mwache Dax apumzike. Dax anafanya kazi nyingi sana nje ya nchi, anawakilisha sana taifa yule.
Sio pabaya. Sio pabaya, sio pabaya.
South Africa wapi, manchi kibao modo yule. Kwa hiyo akija Tanzania mwacheni apumzike, relax nini.
Mimi wewe nimekaa mbali maana bwana mtu bao sasa nataka nigonga bure hapo. Simsumbui tena yo baby.
Dax sio bouncer, Dax modo.
Sasa ndo anafanya mazoezi mengi. Anaweza. Sasa ile mazoezi mengi tatizo mzee wangu. Nikanangu bwana nyama.
Eh bana.
Hizo bwana.
Bill Sepenga kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Yao.
Stay tuned kwa ajili ya baby daddy wake Lina. Baby daddy wake Lina umekuwa ni miongoni mwa watu ambao mmetuma message sana, mnataka kuwaona kwenye Friday Night Live.
Yeah. Mkubwa Shabani wewe? Mkubwa Shabani.
Mkubwa Shabani mwenyewe, Shabani Mchomvu, kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, yule mshikaji ambaye amezaa na Lina. So unajua kwamba Lina amepata mtoto wake wa kwanza hivi karibu, anaitwa Tracy, eh?
Kitu kama hiyo.
Okay, so baby daddy wa Lina atakuwepo kwenye Friday Night Live baada ya dakika chache. Maswali yenu yote ambayo mngependa kumuuliza huyu mshikaji, mnaweza mkatuma right now kupitia facebook.com/eatv.tv. Niko Instagram muda huu live kupitia @SamMisago, tupia swali lako juu ya mshikaji afu mimi nitamuuliza. Najua wengi mko mna zile skendo, oh sijui kadhaa na mwanamke mwingine nje kamwacha, alimpromise kumuoa, alimpromise ndoa na issue zingine kama hizo mwanangu.
Bwana. Sio mchezo hiyo.
Nasikia alimvalisha pete bebe fulani hivi.
Bwana.
Afu sasa hivi amemtuliza nini, kabaki na ndege mnambi.
Nalina. Basi aje aseme kitu hapa bwana.
Stay tuned for that.